Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Naitwa Kalikwenda Siabuzo Mbalamwezi. Sasa niko Nzega hapa mkoani Tabora. Changamoto kadhaa zinayakabili maisha yangu, na kubwa sasa hivi linalotokea kwenye duara la maisha yangu ni maradhi na magonjwa ambayo hayaeleweki katikati ya marafiki zangu, huku Manjicho tayari ametangulia mbele za haki. Upande huu Abdalla sasa anajisikia maumivu ya mguu baada ya kuchomwa na mbigiri, japo hilo linaeleweka, lakini aina ya maumivu yake. Upande huu hapa Bolzozo bado yuko hospitali Kitete akipata matibabu ya changamoto yake ya afya ya akili. Mimi baada ya kazi za siku mbili tatu hapa kwa mzee Machapati vijijini, nimerejea hapa Nzega. Nimeenda kujichangamsha kidogo, ujana unajua tena. Nimelala kwenye nyumba moja ya kulala wageni. Asubuhi ndo nagundua kwamba nyumba hii ya kulala wageni ni nyumba ile ile ambayo tuliwafanyia uhalifu wale Wasukuma. Yule mhudumu hapa ambaye alishirikiana na Manjicho kwa kiwango fulani amebadilika ile mbaya, amechoka kuliko maelezo ya kawaida. Nimerudi nyumbani baada ya kupokea simu ya Abdalla. Maandalizi ya kwenda kijiji kingine kufanya kazi yameanza, lakini ghafla Abdalla ameanza kupiga kelele za mguu kuuma. Katika hali ya kushangaza sana, Faisal anapojaribu kuminya kile kisigino sehemu ile iliyokuwa imechomwa na mbigiri siku mbili zilizopita, unatoka usaha na funza, na Abdalla anapata nafuu, anaanza kukanyaga tena chini bila maumivu. Unaona? Mwamba, kumbe ulikuwa na sababu bwana. Kweli ulikuwa na sababu za kulia ndugu yangu. Usikuwa sababu nimevuta bangi. Nisamehe bwana. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Basi kwa sababu unajua kwa Waarabu kazi ilikuwa ni jambo la msingi sana kuliko kitu chochote kile. Kwa hivyo japo Faisal aliona kabisa kwamba Abdalla ana changamoto ya mguu, lakini kwa kuwa kazi ilikuwa ni jambo la kwanza, tukaingia kwenye gari tukaenda wote tena mpaka kijijini kufanya kazi. Tukafanya kazi kama kawaida. Katikati ya kazi mimi nikawa nina kiu ya maji. Nikaenda kwenye hii nyumba ambayo tulikuwa tunafanyia kazi kwenda kuomba maji ya kunywa. Nikakutana na mzee mmoja. Wakati mimi nakunywa maji akawa ananiangalia sana. Alafu mwisho yule mzee akanisemesha.
Kijana, unaitwa nani?
Nikamjibu kwa haraka tu nikisema kwamba mimi naitwa Kalikwenda.
Aha, Kalikwenda ni mtu wapi huyo baba?
Sisi kwetu huko nani? Sumbawanga mzee.
Ah, sasa mjukuu wangu, najua kazi nyingi, lakini kimaliza basi uje unisindikize tutembee tembee kidogo.
Au kwamba nije nikusindikize, sijakuelewa mzee.
Tuongee ongee kidogo, Nisindikize ndugu yangu, tutembee tembe hapa tu karibu.
Basi mimi nikajibu kukubali bila kumzingatia sana, maana ukweli huo muda wala nisingekuwa nao. Kwanza nilikuwa simfahamu. Sasa ningeanzaje kumsindikiza tu mtu mgeni katika mazingira mageni kama haya? Tutembee tembee. Faisal asingeruhusu huo upuuzi hata kidogo. Kwa hiyo ombi la huyu babu nililipuuza hapo hapo bila ya kumwambia ukweli kwamba sitaweza. Tukafanya kazi mpaka majira ya fulani hivi ya saa 8 au 9 mchana, tukawa tumemaliza ile kazi yetu. Sasa bahati nzuri wenyeji wetu hapa walikuwa wametupikia chakula. Kwa hiyo tulipomaliza tu tukaingia ndani kuanza kula. Yule mzee akaja kukaa usawa wangu kwa mbele, huku akiendelea kunitazama usoni. Sasa nilipoona kama anaelekea kunipata hivi, anidake nimsindikize anakosema, nikamkonyeza rafiki yangu hapa Abdalla, nikamwambia oya mwana, sikia, ukimaliza kula hapa wewe wa kwanza kunyanyuka hapo, utoke pale nje ufunge funge kidogo kama dakika moja, urudi uniambie kwamba naitwa, sawa? Na kweli tulipomaliza kula, Abdalla akawa kwanza kunyanyuka akatoka. Akakaa kidogo tu nje, alafu akarudi akaniambia oya unaitwa. Nikanyanyuka haraka haraka sana hapa na kutoka humu ndani nikaenda mpaka kwenye gari, huku tunacheka na Abdalla. Bahati nzuri Faisal pia alikuwa ameshachoka kusubiri na alikuwa yuko ndani ya gari anasubiri tu sisi ili tuweze kuondoka. Akauliza kama bado tuna jambo lolote hatujakamilisha ili atuongezee dakika 10 zingine za mwisho. Bahati mbaya sisi tena hususan ni mimi, ili kuukwepa msala huyu mzee hapa, nikasema bosi, wala hatuna kazi nyingine hapa, tuondoke. Basi gari ikawashwa. Sisi kama kawaida yetu manyani tukakimbilia nyuma. Mlokole yeye tayari alikuwa yuko juu kitambo sana, anatusubiria tu sisi. Akaanza Abdalla, alafu mimi wakati nataka kupanda, nilipogeuka hivi nyuma kule mlangoni, nikamuona yule babu amesimama pale akinitazama. Roho ya imani ikanijia, nikaghairi kupanda, nikimwacha Abdalla akiendelea kufanya huo utaratibu wa kupanda. Mimi nikarudi nikatembea tap tap tap, nikamfuata yule babu paka pale mlangoni. Alafu nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa shilingi 2000 nikamshikisha mkononi. Babu we, siku nyingine mzee, wacha sisi tuwae mjini, maana chuma sunaona kimeshawaka moto hicho. Yule mzee yeye akanijibu akiongea kwa Kisukuma, hata nisimuelewe. Wakati huo Faisal alikuwa ananipigia makelele kutoka kule kwenye gari, maana gari ilikuwa imeshawaka.
Oya we mjinga, si tumekubaliana tuondoke au?
Wakati Faisal anarusha maneno, gari hapo imeshaanza mwendo mdogo mdogo hapa. Mimi nikageuka haraka haraka nisimsikilize tena yule mzee, nikadandia gari na kuondoka zangu kwenye eneo hili, safari mpaka mjini. Basi tukaenda mjini tukafanya mambo yetu pale. Nikawa namsimulia sasa Abdalla kuhusiana na yule mwamba. Nikamwambia Abdalla, unamkumbuka yule mhudumu pale guest pale? Akaniambia ndio namkumbuka. Ah, ukimwona utaamini. Utaamini Abdalla, nakwambia nitakupeleka uende ukamwone. Basi tukapiga piga story. Usiku tukagawana vyumba, wao kama kawaida wakaenda kulala kwenye chumba chao, mimi nikalala kwenye chumba changu. Nimelala. Sasa usiku katikati nikaingia kwenye ulimwengu wa ndoto. Alafu katika ndoto nikamuona yule babu. Yule babu niliyomwacha kule kijijini Ugembe kule. Yule nilompa shilingi 2000. Nikamuona kwenye ndoto. Ilikuwaje? Kuna mara tulikuwa tunatembea mimi na Abdalla kijijini, sijui ni wapi. Alafu mara Abdalla akaniambia, "Oya kaka, ona yule kule." Nikatazama upande wa pili, nikamuona Manjicho, huyu rafiki yetu ambaye ni marehemu. Hapa niko kwenye ndoto.
Abdalla akawa anasema, kumbe Manjicho hajafa, twende tumfuate. Sasa yeye Manjicho alikuwa amekaa zake sehemu moja hivi pembezoni ya barabara chini ya mti. Amekaa ameegemea ule mti, anatutazama. Sisi tuko barabarani. Sasa Abdalla akaniambia tumfuate, tukaanza kumfuata sasa tuvuke hii barabara. Wakati tunataka kuvuka barabara, maana Abdalla yeye alikuwa ametangulia. Abdalla akawa amevuka haraka. Mimi nilipokuwa nataka kuvuka hivi upande huu wa kulia kwa mbele, nikamuona yule babu. Yule babu ninayekwambia kwamba nilimwachia shilingi 2000 kule kijijini Ugembe. Nikamuona upande huu anajaribu kunipigia kelele, kuniambia kwamba kuna shimo.
Kunshimo mjukuu wangu, kunshimo mjukuu.
Sasa wakati yule babu ananiambia kuna shimo usiende, nikageuka kumpuuza. Nikapiga hatua. Mungu wangu, yani nikajikuta ninadondokea kwenye shimo kubwa sana. Na hapo hapo nikashtuka. Yani nimeamka usiku huo nina hema ile mbaya, nimekaa kwenye kitanda. Nimeshawahi kuota ndoto nyingi mbaya za kutisha, lakini hii niliogopa sana. Yaani huwa nalala nimezima taa. Leo nilijuta kwa nini nilizima taa. Maana nikawa napapasa simu yangu mahala iliko ili niweze kuiona walao niwashe taa ya kwenye simu tochi ile. Lakini nikawa sioni. Na giza jinsi lilivyokuwa hapa nikawa naogopa ile mbaya. Hata shuka tu likinigusa kwenye mguu hivi nikifanya hivi, na karibia kabisa kupiga kelele.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sasa simu nimeshaikosa hapa. Pale kwenye switch napafahamu kwamba nikishusha mguu wangu chini ya kitanda, nikitembea hapo hatua mbili tatu, nimefika kwenye switch. Nende nikawashe switch. Mjomba, roho nyingine inaniambia we hakuna kushuka hapa. Kaa kitandani. Roho nyingine inaniambia kitandani kwa giza hili hapana. Nikashindana na nafsi yangu muda mrefu sana. Alafu wakati bado natetemeka, sijui nini cha kufanya, muda huu majira ya saa 10 hivi usiku, mara kama bahati simu yangu ikaita. Ndio nikaona ilipo na mwanga ukatokea. Kucheki hivi namba ngeni. Oya, oya. Nani? Mimi Mudi. Mudi rafiki yako kamanda. We kichaa. Ngoja kwanza. Sasikia. Usikate simu. Endelea kuongea. Ikawa heri kwangu. Nikashuka chini, ule mwanga mwanga wa skrini ya simu ndio ukanimulika, nikaenda paka kwenye taa nikawasha. Ulikuwa usiku ambao kama Mudi angenipigia tu katika namna ya kawaida ningemtukana sana. Lakini walai tena leo nilifurahi. Yeye alikuwa kama mkombozi kwangu. Hata sijui ile hofu ilitoka wapi kwa kweli. Ni woga tu. Basi nikaongea pale na Mudi muda mrefu kidogo, akaniambia bwana, mimi niko zangu Sumbawanga, nilirudi nyumbani huko. Sasa anasema alimpigia simu mama, mama akampa namba yangu, lakini kila akinitafuta mchana hanipati. Sasa hii ndo alikuwa anajaribu jaribu usiku. Kimsingi nilifurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta vile vile. Unajua tangu alipoondoka Manjicho kulikuwa kuna uhitaji mkubwa wa mtu hapo. Na hivi huyu mwamba mwingine anaumuumwa mguu mara leo mara kesho hivi. Nikaongea na Mudi akasema bwana hana mishe yoyote mjini, yuko nyumbani tu ametulia zake. Nikamwambia basi ajipange muda wowote aweze kuja Tabora. Kwa maana kwamba mimi ningeongea na bosi Bosi angemleta hapa Mudi, tukazungumza mambo yote ya msingi mpaka mahusiano.
Yule demu bwana sakaya kunifanyia visa ndugu yangu. Kwanza nimerudi kule Mbeya nilipotoka toka huku. Sasa mwanzo mamake akawa ananiambia kwamba kahamisha tu hivyo vitu kaeka kwenye nyumba nyingine na yeye hajui. Sasa nimekuja kufuatilia sana na huyo kujua kwamba huyo demu kumbe kaolewa kule Mwanza. Vile vitu sijui kaenda kuanzisha nao maisha au kauza sijui.
Acha wewe, kaolewa. Sasa anaanzaje kuolewa bila kuniambia eti nani, kukuambia wewe nani mpenzi wake? Kwani mlikuwa mmeshapigana simu kwamba mmeachana?
Ndugu wewe, nakwambia mimi nimeenda tu pale nilipotoka tangu hapo mjini. Nikaona bwana niende kule Mbeya labda nikacheki maisha. Ndo nakuta kule demu eti kashauza vitu sijui kauza sijui kahamisha. Kachapa lapa ni kimya kimya. Yaani mwana nimemind yule nimemind.
Nakwambia nikapiga story hapa na Abdalla, rafiki yangu wa utoto, rafiki yangu wa ukweli, ambaye kwa kweli kimsingi alinitelekeza kule machimboni, lakini nilikuwa naiona nafasi yake kabisa hapa. Hiki chuma cha kazi angekuwepo hapa, basi utawala wetu ungekuwa mkubwa sana hapa kwa mzee Machapati. Hata mara baada ya kumaliza kuongea na Mudi sikupata usingizi, lepe la usingizi. Nikajaribu kuwaza ile ndoto ina maana gani, nikasema inawezekana yule mzee ni mchawi. Hilo ndo ambalo nililifikia hitimisho. Basi kumekucha mapema asubuhi, mimi nikatoka zangu pale na ndoo, nikatoa toa nguo zangu, maana leo tulikuwa hatuna safari yoyote. Nikaanza kufua pale nguo zangu mapema asubuhi hiyo. Baadaye wameamka kina Abdalla. Abdalla analalamika tena kwamba usiku hakupata usingizi mzuri kwa sababu mguu wake ulikuwa unamuuma sana. Sasa Faisal alipokuja kuamka baadaye na kusikia hizo habari akamwambia, bwana wewe nenda hospitali kachome tetanus. Inawezekana labda ulichomwa na kitu kingine ambacho sio mwiba, au mwiba ulikuwa una tetanus. Baadaye kweli, baada ya chai, Abdalla na Mlokole wakaongozana kuelekea hospitali kuchoma hiyo sindano ya tetanus. Mimi wakati huo nimeshamaliza kufua, nimetulia zangu hapa nyumbani. Sasa kule kwenye geto la kina Abdalla kulikuwa kuna redio pale ndani, na mimi napenda mziki. Kwa hiyo wakati wanaondoka hapa kina Abdalla waliacha hapa redio inapiga mziki. Mimi nilipomaliza mambo yangu nikaingia humo ndani, nikasema nijifungie zangu leo, sitaki kutoka mahala. Nile zangu ngoma tu. Nikalala zangu pale kitandani pale kwenye kichumba ambacho Manjicho ndio alikuwa anakaa hapa, na sasa hivi analala Abdalla na Mlokole. Sasa nikiwa nimelala kitandani, ndio sasa nikagundua kwamba kwenye hiki chumba kuna sehemu ndogo, tundu la kuingilia kwenye dari. Nadhani wale wenye nyumba ambazo zimewekewa dari wanajua, yani ceiling board. Huwa kuna kitundu kidogo kinaachwa kwenye sehemu kwa ajili ya mtu kuingia kwenye dari. Ilikuwa kimefitiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ilikuwa inabidi uwe una jicho la ziada kuona ile miisho yake ile. Ndio unajua kile kibox kile ukikisukuma kwenda juu ni dari. Sasa nikapata udadisi kwa sababu siku moja iliyopita nilikuambia kwamba paka alijisaidia kwenye kitanda changu. Kwa hiyo nikatafuta namna, nikapanga ndoo pale, nikakisukuma kile kimfuniko kile, nikakitupia kwa ndani. Nikachukua simu yangu, nikawasha, nikasogea, nikaingiza kichwa sasa kuchungulia yaliyomo. Nikawa nawaza labda paka aliingilia hapa, alafu ndo akaenda kwenye chumba changu. Lakini sasa hata huyo paka aliingiaje? Yeye ndo aende akafungue kile kimfuniko aingie kule? Au labda kuna tundu mahala sehemu nyingine. Nikapiga tochi kwenye ukuta kule, sikuona tundu sehemu yoyote. Sikuona tundu lolote sehemu yoyote huku juu kwenye paa. Alafu wakati nageuka nyuma kuangalia huku upande wangu wa pili nyuma nilipoweka kisogo, ndo nikagundua kwamba kuna mfuko hapa pembeni, kimfuko kidogo cha nylon, mfuko laini. Hii mifuko ambayo sasa hivi imepigwa marufuku, wakati huu ilikuwa inatumika vizuri sana. Nikautikisa hivi, nikaona una kitu ndani. Udadisi ukanijaa moyoni. Kwa hiyo nikaushika, nikaudondosha chini hapa chumbani kwetu hapa.
Niliporidhika na utafiti wangu, nikarudishia ule mfuniko vizuri kabisa. Nikashuka chini sasa kukagua ule mfuko una nini. Nimekuja kuufunua hivi ule mfuko hivi. Oh Mungu wangu. Noti za hela. Sijui unanielewa? Pesa za Kitanzania ziko kwenye ule mfuko umejaa hivi kibunda. Haraka wazo likaja kwamba huu ndo ule mzigo tuliuchukua pale kwa wale Wasukuma pale gesti. Huu ndio mzigo ambao Manjicho alikuwa ameuficha siku nyingi. Kudadadeki. Ilikuwa bahati yangu tu, nilijua lazima nitazipata hizi hela.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Basi hapo mimi nikafunga mlango, nikaenda dirishani, nikashusha pazia, nikazima na redio ambayo sasa nilianza kuona inanipigia kelele. Kisha nikazihesabu pesa hizi moja moja kwa utulivu mkubwa sana. Jumla ya shilingi 1,500,000 zilikuwa zimefungashwa hapa. Nikawaza, labda Manjicho alikuwa sawa kusema kwamba pesa zote zilikuwa milioni 2 tu, 300,000 ikaja kwangu, na labda huenda 100,000 au 1.5 ikaenda kwa Abdalla, alafu yeye akatumia kama 100,000 hivi. Sasa hii ndio pesa iliyokuwa imebaki, akaamua kuificha hapa. Na tena labda aliamua kuificha hapa kusubiri mgogoro wetu mimi na yeye umalizike. Lakini bahati mbaya akawa ametangulia mbele za haki kabla ya kufaidi pesa zenyewe. Haya yalikuwa ni mawazo yangu binafsi mpendwa, nikijaribu kufikiri mahala pa Manjicho. Labda ndivyo ilivyokuwa, lakini ukweli alikuwa anaujua yeye mwenyewe. Jambo ambalo nilijifunza hapa ni kwamba pesa hii sipaswi kuificha tena. Yaani kama hivi Manjicho alikuwa ameondoka na pesa ilikuwa inapotea bure. Kwa hiyo nikapanga hapa hapa kwamba sasa nitoke niende mjini nikaiweke kwenye huduma za kifedha. Lakini nikapata wazo kwamba hii pesa nisiile peke yangu. Mimi nitumie hii milioni 1. Hii 500,000 hii niwagaie wale walioshiriki pamoja nasi, ili mimi nami nisije kuwa kama Manjicho, kazi tufanye wengi alafu ale mtu mmoja. Nikawafikiria wale wadada, nikasema nilipoenda mara ya mwisho nikaambiwa wanaumwa, labda nikienda kuwaona na kuwapa vipesa vidogo kutoka kwenye hii pesa bila kuambia kwamba ni mgao, itakuwa ni sehemu pia muhimu sana itakayowasaidia. Pili, nikawaza Abdalla akija nimuulize alipewa kiasi gani. Akisema ukweli nitamuongezea sehemu ya pesa, maana tulipambana naye usiku ule, ili siku nyingine ajifunze kuniamini na kuniheshimu mimi. Alafu sehemu ya pesa nyingine kidogo nimtumie nauli ndugu yangu Mudi aje. Pesa nyingine niende nikawatumie wazazi wangu, hasa mama yangu. Alafu pesa nyingine nikawaza nimtumie mdogo wangu wa Kulosi, maana mimi tangu nimekuwa kaka yake sijawahi kumpa pesa. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu. Nikafunga chumba, nikatoka zangu. Huyo nikanyosha ngwarangwara zangu mpaka mjini.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nikasheshe. Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko.
Njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track. On the track.